Brothers and sisters, ambacho mwanadamu hawezi kubadilisha, Mungu anaweza kubadilisha. Taifa la Israeli kuna wakati lilipigwa na njaa miaka 3, hamna mvua, hamna kupanda, hamna kuvuna. 3 good years. Watu walikuwa na njaa mpaka wanafika mahali pakula uchafu wa ndege. Fikiria hali ngumu kama hiyo, imelipiga taifa miaka 3. Alafu anakuja mtumishi wa Mungu anasema kesho chakula kitakuwa kiko mtaani kila sehemu kwa bei karibu na bure. Ndani ya siku moja uchumi wa taifa zima umegeuzwa, chakula kinapatikana kila sehemu. Kama Mungu aliweza kugeuza uchumi wa taifa zima, anashindwa nini kugeuza uchumi wako? Unadhani kwamba kesi yako ya kifedha ni ngumu sana? He can change your situation. Yule mwanamke aliyekuwa anadaiwa, mume wake amekufa, mpaka wadeni wanakuja wanataka wachukue watoto wakawafanye kuwa watumwa. Unaelewa hii hali ilikuwa imekuwa ni critical kiasi gani mpaka mtu anataka kupokonywa watoto? Yaani maana yake hamna kingine chochote kwenye maisha yako chenye thamani ambacho watu wanaweza wakachukua. Huyu mama alibaki na watoto tu, nothing else. Nabii alipomuuliza una nini nyumbani, akamwambia nina kachupa kadogo ka mafuta. In other words, it is useless. Mungu akakutana na mama akamfanyia muujiza, mafuta yakajizalisha kiungu. Alafu yule mama kutokea kwenye tishio la kupokonywa watoto, kesho yake baada ya muujiza ana biashara ya mafuta mjini. Kesi yako sio ngumu kiasi hicho, haimshindi Mungu. Mungu atageuza. Anasema Bwana alipogeuza umateka wa Sayuni, tulikuwa kama tuotao ndoto. Mungu anaweza kugeuza kila sura ya umateka. Aligeuza hali ya Ayubu kutoka kwenye kupoteza kila kitu. Haujafikia hiyo hali ambayo Ayubu alikuwa kwenye hiyo. Maandiko yanasema Mungu akageuza umateka wa Ayubu. Hamna hali ambayo imemshinda Mungu kugeuza. Kama ukiendelea kuamini, kuna nafasi ya Mungu kuingilia kati. Poteza vitu, usipoteze imani. Ayubu alipoteza kila kitu, lakini imani yake kwa Mungu ilibaki pale pale. I tell you, kama haujapoteza imani, haujapoteza chochote, kwa sababu hiyo imani ulionayo itarudisha hata vingine vilivyopotea. Poteza kila kitu, lakini usipoteze maombi. Ayubu mpaka dakika ya mwisho, maandiko yanasema akawaombea rafiki zake, na Mungu akayatumia yale maombi kugeuza hali ya Ayubu. You have not lost if you have not lost faith. Kama imani bado ipo, haujapoteza. Kama imani bado ipo, huo sio mwisho. Kama imani bado ipo, hiyo sio habari ya mwisho kuhusu maisha yako. Mungu hajamalizana na mtu mwenye imani. Maadamu kuna imani kwenye moyo wa mtu, kuna nafasi ya maisha yake kugeuka. Nimekuja nikutie moyo, my brother. Hold on unto your faith. Shikilia imani yako.